TAKUKURU yashirikiana na Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam kufutilia mbali hati pandikizi huko Gezaulole Kigamboni. TAKUKURU Mkoa wa Temeke kwa kushirikiana na Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam anayejulikana kwa jina la Shukrani Kyando wameshirikiana kufuta jumla ya hati miliki pandikizi 8 za viwanja vyenye thamani ya shilingi milioni 500 huko maeneo ya Gezaulole katika kata ya Somangila manispaa ya Kigamboni. TAKUKURU Temeke tulipokea taarifa ya wananchi kudhulumiwa ardhi kupitia matumizi mabaya ya ofisi kwa baadhi ya maafisa ardhi wasio waadilifu ambao hutumia nafasi zao vibaya kuandaa hati pandikizi kinyume na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999. Hali hii hupelekea wamiliki wa awali wanapoenda kufuatilia vibali vya ujenzi kuambiwa wao si wamiliki halali, kwa kuwa mfumo unaonyesha viwanja wanavyodai kuwa ni vyao vinakuwa vinaonekana kwamba vinamilikiwa na watu wengine. Wamiliki hao wa awali hushauriwa na maafisa hao wasio waadilifu waende mahakamani, huku maafisa hao wakifahamu kwamba wamiliki hao wa awali watashindwa kuthibitisha mahakamani. Uchunguzi unaonyesha kwamba maafisa hao wasio waadilifu ndio hujitokeza kutoa ushahidi na hati pandikizi ndizo huonyeshwa kama hati halali, kuithibitishia mahakama kuwa hizo ndizo hati halali kwa mujibu wa kumbukumbu za ofisi zao. Katika viwanja vinane tajwa hapo juu, wamiliki wa awali waliamua badala ya kwenda mahakamani waje TAKUKURU kwa kuamini kuwa kazi ya mahakama sio kuchunguza nyaraka za udanganyifu zilizopelekea kupatikana kwa hizo hati pandikizi. Tuliwapokea na wakati tukiendelea na uchunguzi wa matumizi mabaya ya ofisi dhidi ya maafisa ardhi, tulimfahamisha pia Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Shukuru Kyando ili naye achunguze kwa upande wake kulingana na kumbukumbu za wizara kuhusu viwanja hivyo. Kyando kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni Bwana Erasto Kiwale walibaini kuwa wamiliki halali wa awali katika viwanja hivyo walikuwa wamenyang'anywa haki zao za umiliki kupitia pandikizi. Kwa sasa kamishna wa ardhi msaidizi anaendelea kukamilisha utaratibu wa kuvirejesha viwanja hivyo kwa wamiliki wa awali. Kwa upande wa TAKUKURU tunaendelea kukamilisha uchunguzi wa matumizi mabaya ya ofisi kwa watumishi hao wachache wa idara ya ardhi waliowezesha kuandaliwa kwa hati hizo pandikizi ili hatua za kuwafikisha mahakamani ziweze kuchukuliwa chini ya kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kwa upande wa uzuiaji rushwa, katika eneo la uzuiaji rushwa, TAKUKURU mkoa wa Temeke tulifanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 243 ambayo ipo katika manispaa ya Temeke na Kigamboni. Miradi husika ilihusu ujenzi wa shule za msingi Mji Mwema, Saranga na Kibugumo pia katika manispaa ya Kigamboni na shule za msingi mpya ambazo hazijapewa majina ambazo ziko maeneo ya Msufini na Kiponza katika manispaa ya Temeke. Kwa ujumla, utekelezaji wa miradi hiyo umefanyika vizuri na dosari chache zilizobainika, ushauri ulitolewa ili ziweze kurekebishwa na hivyo marekebisho yalifanyika.